Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Ai, maana yake natadhallalu laka, sisi twadhalilika kwako. Ibada ndani yake kuna kujidhalilisha. Yani ibada haiwi ibada kama hakuna kujidhalilisha kwa yule unayemwabudu. Jidhalilishe. Tumefahamiana vizuri hapa? Jidhalilishe. Dhalil, wafunga uko dhalili kabisa. Waacha kinywaji chako, waacha ubwabwa wako, hata kama uko peke yako nyumbani, wajidhalilishe, dhalili wewe kwa Allah. Ibada hiyo. Wamwacha mkeo wa halal, wa ndoa, mko peke yenu, mmefunga madirisha, lakini humgusi, humuingilii. Kwa nini? Uko kwenye saumu, uko kwenye ibada, umejidhalilisha kwa Mola wako. Ukirukuu umejidhalilisha kwa ajili ya Allah, unasujudu unakwenda chini, wainama pale kwa ajili ya Allah. Kwa ibada ndani yake lazima ipatikane atadhallul, kujidhalilisha. Ukiomba dua wajidhalilisha. Ndio maana katika adabu za kuomba dua ipatikane ile al-inkisar, kujivunja mbele ya Allah. Yani humuombe Allah kama unavyomwamrisha kijakazi wako, nipe maji, leta maji ya kunywa, Allah lete mvua. Uwe na adab na Rabbul Alamin. Ya Rab, ya Rab, ewe Mola wetu twakuomba, ya Rahman, ya Rahim, twakuomba ya Rabbul Alamin. Umeona ile lugha na lahja hii ni idhlali. Ya Allah, ya Rahman, Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Idhlal. Tuseme tu nipe Mola, nipe huda. Ibada kuna tadhallul. Kwa hiyo iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, na ibada haiwi ibada mpaka ipatikane atadhallul, tena kujidhalilisha kuliko kuwa kamili. Ndio maana wanasema baadhi ya mufassirin, walihadha tajidu almu'minina, na kwa ajili ya hili ambalo tumelizungumza hapa kwamba lazima ipatikane tadhalluli, kujidhalilisha kwa Allah, utawakuta waumini wa Kiislam yadauna ashrafa ma fi ajsamihim fi mawti'i al-aqdami dhullan lillahi. Utawaona waumini Waislamu wanaweka chini kwenye mchanga au kwenye ardhi kiungo chao, moja ya viungo vyao, kimoja katika viungo vyao, kiungo chenye hadhi mno, wanakiweka kiungo hicho chenye hadhi mno sehemu ya kukanyagia kwa miguu, kwa lengo la kujidhalilisha kwa huyo Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiungo chenye sharaf na hishma na hadhi kwa mwanadamu kwenye viungo vyake vyote ni kipi? Naam, makalio, uso. Uso ndo kiungo chenye hadhi, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari anasema, idha qatala ahadukum falyajtanibil wajha, anapopigana mmoja wenu au anapopiga mmoja wenu ajiepushe asipige uso, ajiepushe asipige uso. Na katika hadithi hii wakastadili baadhi ahli ilm kwamba mchezo wa ndondi haramu, mchezo wa ndondi haramu, kwa sababu pointi zao nyingi zaangaliwa wapi? Kwenye uso. Haramu kumpiga mtu usoni, kwa kuwa uso ni kiungo muhimu kabisa. Na imekuja riwaya kwenye Sahihi Muslim, idha qatala ahadukum akhahu falyajtanibil wajha, atakapompiga mmoja wenu ndugu yake. Mtu aweza akaona kwamba kumbe Waislamu wanaruhusiwa kupigana pigana. Haina maana hiyo, hujaelewa. Ahlul ilm wanasema maana ya maneno haya, mmoja wenu atakapompiga mwenzake pigo aliloruhusiwa, kwamba ameruhusiwa huyu Kiislamu ampige huyu, pigo aliloruhusiwa. Alafu wakalifafanua kasayidi yadribu abdahu liyuadibahu, kama vile sayyid anampiga mtumwa wake mjeuri. Sayyid bwana anampiga mtumwa liyuadibahu, ili amtie adabu. Walwalidi, na mzazi, yadribu waladahu, anampiga mtoto wake, liyuadibahu, ili amtie adabu. Amchapa, karuhusiwa kumchapa kumtia adabu, karuhusiwa na dini. Achaneni na wale watu wasiojielewa kwamba oh, wajua sasa hivi watoto wa siku hizi hawapigwi, mtoto anaambiwa tu sio kadha wa kadha. Majitoto yanakuwa hayana adabu, hayana adabu. Kwa nini? Sababu hayajadhuku fimbo, hayajadhuku bakora. Imepewa ruksa na Rabbul Alamin. Angalia katika jambo la sala, muru auladakum bis-salati wa hum abna'u sab'in, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na umri wa miaka 7. Miaka 7 tayari mzazi watakiwa umwamrishe na umfunze mtoto mambo ya swala, aswali na miaka 7. Wadribuhum, wachapeni. Mtume anasema sasa alaiha, juu ya kuacha kuswali, kwamba hataki kuswali, liashrin, wanapofikia umri wa miaka 10. Miaka 10 hataki kuswali, mchape. Uchapaji wa kumuonesha kwamba waudhika na yeye kuacha kuswali. Au mume kumchapa mkewe, katika ambayo sisi tuko nayo kidini, mume aruhusiwa kumchapa mkewe idha nashazat, pale mke atakapokuwa mjeuri, hana adabu, na njia mbili za mwanzo alizopewa mume azitumie zikiwa hazikuleta manufaa. Kwa hiyo kabla ya kumchapa mke kuna hatua mbili juu. Lakini pia tutaona, je, wanawake wa leo wachapwa?
Wewe ukimshikia nini na yeye akushikia stuli. Twapigana hapa, nakwambia twapigana hapa. Alafu tutaona mwanamke ni nani, mwanamume ni nani. Mwanamke akwambia hivyo. Utanichapaje mimi? Unachapa umenzaa. Umenzaa wewe? Chana na mimi wewe. Ha, mwanamke huwa waanza wapi kumchapa? Waanza wapi? Mzee Miraji. Hana adabu. Na shiza anaitwa huyu. Kwa hiyo kuna njia mbili Allah akatuambia kwenye Quran, fa'idhuhunna wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna. Allah anasema kwenye Quran, na wale wanawake ambao mnachelea kwamba watapatwa na hali ya nushuz. Nushuz, hali ya kutaka kujiinua juu ya mumewe, kupandisha sauti juu ya mumewe, haelekezeki. Ukimwambia hili asema hili, haombi ruhusa, toka tu anapokwenda, haagi. Uko wapi? Ah, mimi niko huko, nimekuja kwenye ndundu party huko. Ndundu party, umeniaga? Ah, mimi ruksa yangu hii baibu langu tu. Kwani ukitoka waniaga mimi? Mfano, huyu ni mwanamke nashis. Allah anasema mkihofia hii hali kwa wake zenu, zawatokea hali hizi, la mwanzo fa'idhuhunna, wapeni mawaidha. Mweke chini mkeo, msomee aya, msomee hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muoneshe nafasi yako. Mimi ni mume, mume nyumba hii ni mmoja, mimi hapa, mimi ndiye ninayewajibishwa na sharia, wewe ule, mimi hapa. Kwa maana nihakikishe wewe unakula, kaa hapa, tulia. Mimi ndo ninawajibishwa na sharia, wewe uvae, vazi lako liko kwangu, ni haki yako mimi nikufanyie. Mimi ndiye ninayewajibishwa na sharia, nikulishe, nikuweke sehemu kama hii kwenye nyumba upo. Haya yote ni majukumu yangu, na wewe asili yako ni ubakie hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote atakayetoka nyumbani kwake pasi na ruhusa ya mume wake, hajaruhusiwa wala mume hayuko radhi, mwanamke huyo analaaniwa huko anapotoka, alipokwenda na malaika, mpaka arudi nyumbani. Kwa hiyo kama katoka masaa matatu yote analaaniwa huko na malaika. Sikwambia aliyefunga safari akaenda mkoani. La'anataha almalaikatu hatta tarji, mwanamke huyu analaaniwa na malaika mpaka arudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kumwambia yule mwanamke aliyemjia na shida zake, kisha akamuuliza, wewe una mume? Akasema ndiyo. Mtume akamuuliza, waishi vipi na mumeo? Akamwambia, ya Rasulullah, najitahidi kadiri ya uwezo wangu kumfanyia zile haki zake. Mtume akamwambia, angalia, angalia juu ya huyo mumeo, fa innama huwa jannatuki wa naruki, huyo mume wako huyo imma awe ni pepo yako au huyo mume wako awe ni moto wako. Imma uingie motoni kwa sababu ya mume wako au uingie peponi kwa sababu ya mume wako. Angalia nafasi yako kwa mumeo. Wamsomea hizi hadithi, hizi aya, asa yakun khairi zikamuingia. Halikufaa hili, Allah akatupa njia ya pili, wahjuruhunna fil madaji', wahameni katika malazi, wahameni kwenye malazi. Kama mlikuwa mkilala mafunikana shuka moja na malala mto mmoja, tafuta mto wa pili, Alafu kule miguuni kwake wewe ndio eka kichwa chako, na kwenye kichwa chake mpe miguu yako. Mmetofauti, yani muoneshe kwamba tuko tofauti. Sasa kama hamkuwa mkilala hivyo, mlala kawaida, yukalala kule ukalala kule, basi shuka chini ya kitanda. Yeye alale juu, wewe uko chini na kijigodoro chako kile cha boarding. Aliwezekana hilo, toka hapo, lala sebuleni. Hakufuata huko sebuleni, ingia jikoni, lala jikoni. Almuhim, unamhama kwenye malazi, ila tu usitoke kwenye nyumba yako. Yani hiyo nyumba yako usitoke humo ndani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tahjur illa fil bait, usimhame mkeo ila ndani ya nyumba hiyo hiyo. Yani usije ukachupa mipaka sasa kwamba mimi nimekuhama bwana, huyo afungua mlango, afungua geti, huyo hujulikana umekwenda wapi. Kosa ni pale pale ndani, juu ya kochi, kitandani, umeenda jikoni, umejifungia store, umeenda uani, almuhim ndani ya nyumba yako usitoke. Limeshindikana hilo, wadribuhunna, wapigeni. Lakini wako wanawake wanaopigwa, na yuko mwanamke unamwangalia mara nne nne, huyu nikimpiga kofi kanipiga mawili, nikifanya hivi atanrukia, ataning'ata shingo huyu, hatoniacha mpaka nitoe nyama. Kwa hiyo ukimwona uko hivyo, sio yule uliambiwa umchape, sio huyu, mwache. Yule uliambiwa umchape sio huyu. Huyu atakuletea matatizo mengine makubwa kuliko haya unaoyazuia kwa kichapo chake. Sasa Rasul anatuambia ikiwa wamwadabisha mkeo au mwanao, jiepushe wapi? Kumpiga usoni. Sababu uso umekirimiwa katika viungo vya mwanadamu, uso umekirimiwa. Bali ukarimu wa uso hauishii kwa mwanadamu. Heshima ya uso kuheshimiwa mpaka kwa wanyama. Yani Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa wanyama kakataza, usimpige mnyama usoni. Mnyama, mbuzi, ng'ombe, punda. Alipita siku moja sahaba, au alipitishwa mnyama mbele ya Rasul, na hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari kwenye Al-Adab al-Mufrad, na ameisahihisha Sheikh Albani kwamba ni hadithi sahih. Kapitishwa mnyama, ametiwa alama usoni, zile alama ambazo hazitokei mpaka achomwe kwa moto. Wanachukua kama ni chuma au nini, wanaweka kwenye moto, alafu wanamwekea yule mnyama kutia alama. Alipopitishwa yule mnyama mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam, akasema, ama balaghakum anni la'antu man wasama albahimata fi wajhiha au darabaha fi wajhiha, hamjafikiwa nyinyi, hamjafikiwa na habari kwamba mimi Muhammad nimemlani. Mtume akisema nimemlani, sio kama hizi laana wanazosema watu humu, tunalaani kitendo fulani, tunalaani, asema tu wajui maana laana. Mtume akisema nimemlaani, anakusudia namuomba Allah amweke mbali na rehema zake huyo mtu, ndio maana yake. Hamjafikiwa na habari kwamba mimi nimemlaani kila yule ambaye atamweka alama mnyama kwenye uso wake, ikikusudia alama ya kuchoma kwa moto, au yule mtu ambaye atampiga mnyama usoni mwake. Hamjafikiwa na habari hiyo? Mimi nimemlani mtu huyo, ni mal'un. Huyo uso Sio tu wa wanadamu kwamba usimpige kibao, usimpige kofi, usimpige ngumi mwenzako usoni, bali kadhalika wanyama, kwa kuheshimiwa kiungo hiki. Kwa hiyo pamoja kwamba hiki kiungo kina heshima hii kubwa, siku moja sahaba anaitwa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radhiyallahu anhu, hadithi ametaja Imam Muslim, hadithi yake ndefu, lakini katika aliyoyasema kwenye hiyo hadithi kampasha habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa ana kijakazi wake. Kijakazi, tukisema kijakazi hatukusudii mfanyakazi. Kuna kijakazi na kuna mfanyakazi. Kijakazi alikuwa akimchungia mbuzi wake baina ya Uhudi, mlima wa Uhudi, na sehemu inaitwa Jawania. Akaja kumchunguza siku hiyo, akagundua kwamba mbuzi mmoja amechukuliwa na mbwa mwitu. Akahisi kwamba huyu mwanamke amezembea, akampiga kofi la uso. Kwa hiyo kwenye masimulizi yake anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuzembea kwake huyu mwanamke, akamwambia swakaktuha swaka, swakaktuha swaka, yani nimempiga kofi usoni, nikampiga kofi mimi. Anasema neno lile kwamba nimempiga kofi usoni, Mtume akaliona ni jambo kubwa sana nimelifanya. Kwenye riwaya akamuuliza, umempiga kofi usoni? Anasema Muawiya, nikaona Mtume kabadilika kwa kumwambia tu nimempiga kofi. Umempiga kofi usoni? Akaona nimtoe vipi Mtume kwenye hii ghadhabu, nimwambie la kumfurahisha. Ndiyo, lakini nataka nimwache huru. Akamwacha huru, Mtume anafurahi watu kuachwa huru. Akamwambia niletee kwanza huyu mtumwa wa kike kijakazi. Alipoletwa Mtume akamhoji, aina Allahu, Allah yuko wapi? Akasema Allah yuko juu. Akamuuliza, mimi ni nani? Man ana? Man ana, mimi ni nani? Akamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah. Akamwambia Muawiya, a'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru huyu, muache huru muumini huyu, muache huru. Akamwacha huru. Lakini aliposema nimempiga kofi, Mtume lile akaliona ni jambo kubwa sana amelifanya Muawiya. Wampigaje mtu kofi usoni? Hivyo hivyo kuna watu wanajifaharisha, mpiga kibao cha kelbu, piga kibao cha kelbu. Haifai kumpiga mtu usoni, haram. Sasa kiungo hiki chenye utukufu huu sisi tukitumia kujidhalilisha kwa Mola wetu, tunakiweka kiungo hichi sehemu ya kukanyagwa kwa miguu ardhini, twajidhalilisha kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, kwa maana twajidhalilisha kwako kwa ibada. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Adhini kwanza, alafu tumalizie baada ya adhana. Anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Anasema al-Imam Sa'di kuitafsiri aya hii, aina khussuka wahdaka bil ibada, iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, twakufanya wewe uko peke yako katika ibada. Wal isti'ana, pia twakufanya wewe kwamba uko peke yako katika kuomba msaada. Yani wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Lianna taqdima al-ma'muli yufidu al-hasra, kwa sababu kumtanguliza maamuli katika lugha ya Kiarabu kuna amilun na maamul. Na'budu ni amil, iyyaka ni maamul, ni maf'ul muqaddam, maf'ul ametangulizwa. Sawa sawa yake kilugha maf'ul anakuwa nyuma. Daraba Muhammadun Zaida, Muhammad amempiga Zaidi, Zaidi anakuwa mwisho. Kwa hiyo ukiona huyu Zaidi kawekwa mwanzo, iyyaka, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Yani kinyume na Quran angesema mtu tunakuabudu wewe, lakini tunatafsiri wewe tu ndiye tunayekuabudu, kwa maana haingii mwingine, haingii mwinginewe. Hii ndio maana ya taqdimu al-ma'mul, kutangulizwa ma'mul. Yufidu al-hasr, hufidisha kilugha ya Kiarabu hasr, udhibiti, kwamba haingii mwingine. Akitangulizwa maamuli kabla ya amil wake kilugha ya Kiarabu hufidisha al-hasr, kudhibiti hilo jambo kwa huyo aliyetajwa. Wa huwa ithbatu al-hukmi lilmadhkuri wa nafyuhu amma adahu, kuithibitisha hukumu kwa huyo aliyetajwa tu na kuikataa hukumu hiyo kwa asiyekuwa yeye. Ndio maana yake iyyaka na'budu. Yani ingekuwa nje ya Quran tungesema hivi, na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, katika mfumo wa lugha ya Kiarabu. Ukisema iyyaka, ukitanguliza iyyaka kabla ya na'budu, kuna maana inakusudiwa kilugha, nayo ni kudhibiti hilo jambo, kwamba hilo jambo tumfanyia huyu tu, katika uzuri wa lugha ya Kiarabu na upana wake. Anasema lianna taqdima al-ma'muli yufidu al-hasra wa huwa ithbatu al-hukmi lilmadhkuri wa nafyuhu amma adahu, fakaannahu yaqul, kana kwamba anasema na'buduka wala na'budu ghayraka, twakuabudu wewe tu wala hatumwabudu asiyekuwa wewe. Wanasta'inu bika, na tunaomba msaada kutoka kwako, wala nasta'inu bighairik, wala hatuombi kutoka kwa mwingine. Waqaddama al-ibadata ala al-isti'ana, au waqaddama al-ibadatu ala al-isti'ana, na imetangulizwa ibada kabla ya kuomba msaada. Nani ameelewa hapo? Imetangulizwa ibada kabla ya kuomba msaada. Nani ameelewa? Umeelewa nini? Imetangulizwa ibada kabla ya kuomba msaada. Nani ameelewa? Hakuna elewa hata mmoja. Abdul Latif, umeelewa nini? Naam, yani imeanzwa na abudu kabla ya nasta'inu. Manake kwengine nje ya Quran tungesema mathalan tukaitanguliza isti'ana, iyyaka nasta'inu wa iyyaka na'budu, ingekuja hivyo, sio? Ndio hapa anasema imetangulizwa ibada, tukasema iyyaka na'budu kabla ya isti'ana, kabla ya kuomba msaada, kwa kusema iyyaka nasta'inu. Kwa maana tungefanya hivi, nasta'inu iyyaka wa na'budu iyyaka, lakini imeanzwa ibada kabla ya kuomba msaada. Umeelewa vizuri hapo? Kwa nini imeanzwa ibada kabla ya iyyaka nasta'inu? Kwa nini imeanza iyyaka na'budu kabla ya iyyaka nasta'inu? Kwa nini singekuwa iyyaka nasta'inu wa iyyaka na'budu kinyume? Kwa nini? Anasema jambo hapa, min babi taqdimi al-'am ala al-khas. Kilugha ni katika mlango wa kutanguliza kipana ala al-khas, juu ya kitu maalumu. Kwa sababu katika ibada, miongoni mwa ibada, yani ibada ni jina ambalo limekusanya mambo mengi. Kumwogopa Allah ni ibada au sio ibada? Mimi namuogopa Allah ni ibada au sio ibada? Ibada.
Nafanya biashara zangu, nimelipa TRA, nimelipa kadha, nina leseni, nina kadha, nimefungua duka langu, nimekaa nasubiri wafanya biashara, na taraji Allah atanifungulia baraka katika biashara yangu, namtaraji yeye subhana. Ibada sio ibada? Ibada dhahiri. Tayib, kadhalika kuomba msaada, namuomba Allah msaada, ni ibada sio ibada? Ibada. Kwa hiyo anasema ni katika mlango wa taqdimu al-am ala al-khas, kukitanguliza kipana kilichoenea juu ya kitu maalum ambacho hicho maalum chatokamana na hiki hiki kipana. Ibada, katika ibada ni kuomba msaada, pia ni ibada. Kwa hiyo tumetanguliza ambalo ni am shamil. Tukisema naabudu huingia yote ya ibada, alafu katika ile ibada kubwa tukatoa kingine, tukachomoa kwenye ibada kubwa kitu kimoja katika hivyo, ambayo ni kuomba msaada. Labda nitoe mfano mwingine muelewe. Tanazzalu almalaikatu, kwenye usiku wa Lailatul Qadri wanamiminika, wanashuka malaika kwa wingi. Nikisema maneno haya, wanashuka malaika, Jibril sio katika malaika? Ni katika malaika. Mikail katika malaika. Kwa hiyo nikisema wanashuka kwa wingi malaika, na Jibril ni katika malaika pia, yumo humo. Kweli si kweli? Kweli. Alafu akatolewa Jibril, waruhu fiha, na Jibrili pia hushuka. Wakati kwenye malaika Jibrili yumo mle ndani, alafu akatolewa Jibrili, akatajwa peke yake. Kwa Jibrili katajwa mara mbili, mara ya kwanza kwenye umum, kwenye ule wingi, mara ya pili kwenye umaalum. Umeelewa vizuri hapo? Kwa tukisema ibada, miongoni mwa ibada ni kuomba msaada. Kwa hiyo tukisema iyyaka na'budu imeingia pia kuomba msaada. Alafu kuomba msaada tukakutoa kwenye mjumuiko wa ibada nyingi, tukakuweka kule kuomba msaada peke yake, wanasta'in. Ndio maana mimbabi taqdimi al-am ala al-khas dhahiri. Lakini sio hilo tu, wa ihtimaman bitaqdimi haqqihi ta'ala, pia kuchukulia umuhimu kuanzwa kutajwa haki ya Allah kabla ya haki ya mja. Ibada ni haki ya nani? Ya mja. Mja kuomba msaada ni jambo lake yeye hili. Kwa hiyo jambo la Allah na jambo la mja, lipi lapewa kipaumbele? La Allah na la mja, lipi lapewa kipaumbele? La Allah. Ndiyo maana na kutanguliza haki ya Allah ya ibada kabla ya haki ya mja ya kuomba msaada. Na ibada ismun jami', ni jina ambalo limekusanya lima yuhibbuhu Allah, yale yote ayapendayo Allah, wa yardahu, na anayoyaridhia, min al-a'mal, yawe ni matendo, wal aqwal, maneno, adh-dhahira, yaliyo wazi, wal batina, na yaliyofichikamana. Wal isti'ana, na kuomba msaada, hiya al-i'timadu ala Allah ta'ala, ni ile hali ya mja kumtegemea Allah fi jalbi al-manafi', katika kuletewa yenye manufaa na yeye, wa daf'i al-madar, na kukingwa na yenye madhara na yeye. Ile hali ya kutegemea mja kumtegemea Mola wake, taraji atanipa mazuri, biashara itatoka. Hii ni isti'ana. Nitakingwa, Allah atanipusha na balaa zao, atanipusha na fitna, atanipusha na kadha. Yote inaingia kwenye isti'ana. Isti'ana imma khairi uletewe au ukingwe na shari. Hali ya kumtegemea Mola wako kwa mawili haya, akuletee mazuri na akukinge na mabaya. Hii ni isti'ana. Na haiwi isti'ana mpaka iwe na athiqa bih, hali ya kumwamini yeye kwamba anayafanya haya. Kisha akasema mengi hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Walqiyamu biibadati llahi, na kusimamia jambo la kumwabudu Allah, hili ambalo kwamba umelisema wewe mwenyewe mja, ukamwahidi Mola wako ukasema iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Kulisimamia jambo la kumwabudu Allah, wal isti'anatu bihi, na kumwomba yeye msaada, Huwa alwasilatu lisaadati alabadiyya, ndio njia ya kukuletea maisha mazuri ya milele. Wanajat min jamii shururi, na ndio njia itakayokukinga na matatizo yote. Fala sabila ila najati, hakuna njia ya kukupelekea wewe kwenye ufaulu illa bilqiyami bihima, illa uyasimamie mawili haya ipasavyo. Umwabudu Mola wako peke yake na umuombe yeye akuwafikishe katika ibada. Wa inma takunu alibadatu ibadatan idha kanat ma'khudhatan an rasulillah. Ibada hiyo unayomwambia Mola wako na kuabudu wewe tu haiwi ibada ibada mpaka iwe imechukuliwa kutoka kwa mtume wa Allah. Sharti ya kwanza ya ibada hiyo. Maqsudan biha wajha Allah, tena awe amekusudiwa kwenye ibada hiyo Allah. Haiwi ibada ibada ila lazima awe ameifundisha mtume, jambo la kwanza hilo. Haiwi ibada ibada ila awe amekusudiwa kwa ibada hiyo Allah. Usimkusudie mtu akuone akusifie kadha, nakusudia Allah. Fahadhaini al-amrayni, fabihadhaini al-amrayni takunu ibada, kwa mambo haya mawili ibada ndiyo itakuwa ibada. Wa dhakara al-isti'ana ba'da al-ibada, na ametaja jambo la kuomba msaada baada ya kutaja jambo la ibada. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Ametaja kuomba msaada baada ya kutaja ibada, ma'a dukhuliha fiha, pamoja ya kwamba kuomba msaada ni sehemu katika ibada, si ilitosha tu ibaki kule kule, lakini na akaitaja tena, akaitoa kule kwenye umum, akaileta kwenye alkhusus, akaitaja kwa umaalum, hata kama imeshaingia kwenye neno ibada. Lihtiyaji alabdi fi jami'i ibadatihi ila alisti'ana. Hoja nyingine hiyo ni kwa sababu mja huyu anayemwabudu Mola wake anamuhitajia Mola wake amsaidie katika ibada zake zote. Wewe huji kuswali kama sio kwa msaada wa Allah. Uliwezaje kunyanyuka kutoka kwenye sofa lako zuri? Ukaendaje chooni kama si msaada wa Allah? Ukatawadha, ukatoka, ukavaa kanzu yako, ukachukua viatu vyako. Yuko mwingine ametaka kuinuka akashindwa pale pale, na hakuna switch kama anakwenda kubofya sehemu anainuka, hakuna switch hiyo, kashindwa kunyanyuka, mwashie ile switch yake. Iko wapi switch hiyo? Sasa kipi kinakuinua pale kwamba papo umesimama? Kipi kimeupa nguvu mguu wako atembea? Kitu gani? Kuna kibetri huko kwenye mguu kwamba ushakichaji kimekamilika chaji? Huna. Kuona njia. Kuna mwingine anatoka anapigwa na upofu, haoni tena. Bwana, nasikia kizunguzungu, nasikia kizunguzungu, jamani sioni, jamani sioni, macho yamepotea. Hayawi haya, hamjawahi kusikia. Sasa nani akakutoa kule mpaka ukaja msikitini ukawahi raka ya kwanza, ukarukuu, ukaitadili, sami Allahu liman hamida, ukasujudu, ukatoa salamu, ukasema alhamdulillah, au ukasema astaghfirullah mara tatu, ukafanya adhkar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ukaandikiwa thawabu pale. Tangu watoka nyumbani waandikiwa thawabu. Hatua ya kwanza, hatua moja ya kwanza ulipotoka nyumbani, ile ile moja waandikiwa thawabu, wapandishwa daraja, wafutiwa dhambi. Hatua ya pili kadhalika, ukipiga hatua ya pili wapandishwa daraja, waandikiwa thawabu, wafutiwa dhambi. Ukipiga hatua ya tatu mpaka wafika msikitini. Hatua ngapi umezipiga? Kwa msaada wa nani? Si mnaelewa? Kwa nyinyi ambao Allah anajalia mnasali, mmeacha lukuki ya mithili yenu, watu wa mila yenu Waislamu wamekaa. Inawezekana kwamba wewe umeondoka sehemu umewacha wenzako. Nani Waislamu? Wewe umetoka kule mpaka umefika hapa. Nani kakupa msaada huo? Allah, ambaye hakumpa yule ndugu yako aliyekaa kule. Ni Allah huyo huyo Subhanahu wa ta'ala. Si ndio hivyo? Kwa hiyo Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, na ibada ni jina ambalo limekusanya yote ayapendayo Allah. Miongoni mwa ayapendayo Allah, Allah apenda aombwe msaada yeye. Kwa hiyo ilitosha kusema iyyaka na'budu, ichukue mpaka na iyyaka nasta'in, lakini bado imetajwa iyyaka na'budu, Allah akaitaja tena iyyaka nasta'in, hata kama imeingia kwenye iyyaka na'budu, kwa sababu ya hitajio la wewe kupewa msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya uzitende ibada zako. Fa innahu illam yu'inhu Allah, kwani yeye huyu mja kama si msaada wa Allah kumsaidia, lam yahsul lahu ma yuriduhu min fi'li al-awamiri, asingeliweza kuyapatikanisha yale ayatakayo katika kufanya aliyoyaamrishwa, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na aliyokatazwa. Yote haya ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadri unavyojiona unafanya mazuri, endelea kumhimidi, kumshukuru Mola wako. Yeye ndiye aliyekusaidia, yeye ndiye aliyekusaidia, si ujanja wako, si uwerevu wako. Kuna werevu kuliko wewe, si akili yako, kuna wenye akili kuliko wewe, wala si kisomo chako, kuna wenye kisomo kuliko wewe. Hiyo ni taufiki na msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Na ibada na kuomba msaada, kutegemea kwa Allah. Mara nyingi Allah anavitaja hivi viwili vimeshikana, kuonesha kwamba ibada zako, utiifu wako, wema wako, basi ni kwa taufiki zake yeye subhanahu wa ta'ala. Hivyo ategemewe yeye, aombwe yeye. Mfano katika suratu Tauba aya 129, fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu. Kuna ibada hapo, alayhi tawakkaltu, kwake yeye nimetegemea. Kwa hiyo tutegemea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika suratu Hudi aya 123 anasemaje al-Maula al-Karim? Fa'budhu, muabudu yeye. Ni sawa na kusema iyyaka na'budu. Watawakkal alayhi, na mtegemee yeye katika kukuletea mazuri na kukukinga na mabaya. Kadhalika katika suratu Muzammil, Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, manake muabudu. Fattakhidhhu wakila, na mfanye yeye kuwa ndiye tegemeo lako, tegemee yeye katika haya yako ya kiibada. Kadhalika katika suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk, aya 29, warrahmanu amanna bihi, sema yeye Allah ndiye Rahman, ndiye Rahman, amanna bihi, tumemwamini. Na katika kufanya ya iman twaswali. Alafu asema wa alayhi tawakkalna, na juu yake sisi tunategemea. Sawa sawa na kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba kuna msaada juu ya utiifu wetu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.